Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Oga Obinna, na hii ni baada ya baby mama wa kwake Mama Adalola kwenda mbele na kumwanika kweli kweli, na alikuwa akiyajibu maswali ambayo Wakenya wamekuwa nayo kwenye vichwa vyao, mbona hajakuwa akionekana na watoto wengine wa Oga Obinna, that is Big Boss na Brizo pale, ila tu amekuwa akionekana watoto wake Ada na Lola wakijibamba kweli kweli, na wengi wakawa wanasema kwamba anabagua hawa watoto hata kama ye ni baby mama ila si mke wake Oga Obinna, na ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa stress sana, na ikabidi aweze kukiongelelea pale, na aliweza kuongelelea story wakati ambapo alikuwa akicelebrate graduation ya mtoto wake Ada, na alisema the reason why yeye huwa huwezi kumuona akiwa na watoto ni kwa sababu mmoja wa watoto wa Oga Obinna alimwambia kwamba waliambiwa wasikuwa wakiongea na yeye, na pia akaweza kukumbuka incident moja ambapo aliweza kuwabaia chocolate pale na ikaweza kulete story mingi pale, na ni kitu ambacho hataki kuweza kujirudia tena, na aliweza kuyashare hapa hivi na posta ambayo wacha nisome jinsi ambavyo alisema. Good morning, we are still on graduation mode as the graduate has left with the gown on. I want to address something concerning the other kids. Me and my baby father, we ain't friends and we don't talk at all. If there's an issue, we communicate through the kids. Hapa Mama Adalola anasema kwamba yeye na Oga Obinna, they are not good friends, they don't talk. Na mode of communication ambayo wanatumia hapa hivi wanatumia through their kids. Na aliendelea kusema, I don't talk to the other kids because of many reasons, or rather they don't talk to me for the reasons best known to them. Remember that chocolate video before it happened, I mean the video. One, the child said they saw me putting something in their food, and that was the last straw that I took. That was one of the reasons I didn't want to give them anything to eat that is packed separately, but if it's something they are going to share with my kids, that's fine. God forbid if something happens to them or sorts low decide to take place at that moment, I've been in big trouble. Me and one of the kids, we used to talk chini ya maji when we met at school, and the other one avoided me. When I followed up, I was told that Dad said they should not talk to me, which is fine. He knows best and they are not my kids, so can't fight. I got tired of being the bigger person and I set boundaries. See, when you don't have boundaries, you are a nice person, but when you set them, you are the most horrible person on earth. I don't go near them, and if you ever see me in a video as being crossed by, just know they came towards the direction I was. If I see them in a specific direction, I change my route immediately. Call me petty, but I know what have been through and who I dated for 12 years. Those kids have their mother and they come to school when they want, but because I'm the target, I am the one who will always be seen in videos and pictures. I personally looked for that school after we parted ways, and after a year, the other ones joined, which is a good idea for the kids to bond. That is makes me and my kids very uncomfortable when we bump into each other, me and their dad. When I'll be in a position to pay the school fees, we will move to another school, and that's on God. I am a mother, and anything that can get me arrested or dead, I will run as fast as I can. Watu wa she is evil. Yes, I'm very evil. Watu wa kurusha mawe, mjue hata pahali ya kujenga hata sina. If he ever Tells me to talk to those kids, I'll talk to them, and where I went wrong, I will correct it. Na pia kama hawatataka kuniongeresha, I will go drink white porridge in my house quietly. For now, Mungu ni wetu sote. Wadau, si mara ya kwanza Mama Adalola kuweza kumchimba Oga Obinna. Mara ya kwanza ye kumchimba Oga Obinna ilikuwa mwaka wa 2022 or 23, that is 2 years ago, ambapo alienda mbele na kuweza kuanika Oga Obinna na kusema kwamba eti Oga Obinna ni deadbeat dad huwa provide kwa watoto wa kwake, na pia akasema kwamba lifestyle ya kwake na gari ambalo alikuwa akilitembelea back then alinunuliwa na Sugar Mami, na ni kitu ambacho mzee mzima Oga Obinna aliweza kukikanusha pale, na ikaweza kulete yeye na presenter kuwa na beef pale, na baadaye wakakuja wakasort out na kusema kwamba ilikuwa tu scripted. Na baadaye tukakuja kuona kwamba baada ya Mama Ada Ndolora kutoka majuu US aliweza kushare post moja ambapo alikuwa pregnant na mimba ya Ada, ambapo aliweza kushare post fulani hapo ambayo iliweza ku label Oga Obinna kama mtu wa kucheat nje. Na hapa alisema kwamba that's me in 2012 when I used to beg other women to leave my husband alone. Na hiyo haikuishi hapo, na hivi sasa ameenda mbele na kuweza kusema kwamba eti Oga Obinna aliweza kuwakataza watoto wa kwake kutoongea na yeye pale. Na pia kuna video yenyewe iliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa Wakenya ambao walienda mbele na kusema kwamba eti Oga Obinna na huyu mwanadada wako immature sana. Na pia Mama Adalola hakuweza kuachia hapo, ambapo alienda mbele na kusema kwamba namwambie sitaki kuonekana kwa video zake, niko na platform ya kujiposta, watu wa focus na life zao. So ukiangalia hapa hivi huyu Mama Adalola kweli ni mwenye hasira sana, na ni kana kwamba jahila baada ya kutengana na Oga Obinna, ndiposa ameenda mbele na kuweza kusema kwamba Oga Obinna asimpost mahali popote kwa sababu yuko na platforms za kwake za kujipost pale. Na wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact. Rachel K ani alisema, Min Adalola, many people do judge you because of what they hear and see online, but they don't know your side of story. They don't know what you have been going through. You have been in a marriage for 12 years. You didn't even, you did everything well. You brought up kids, you found and you love them so much. You have done good to address it, because yesterday after graduation pictures, they were saying, why are you not wishing the other kids well for their graduation? Those kids aren't orphans. Everyone has his mother. Now they can wish them. They can attend graduation too. Sometimes it's good to keep your lanes to avoid drama. Keep going, my sister. I always support you. I'll be ready to climb any mountain with you for your peace and happiness. Write that on a piece of white paper. I will support you, period. Na kuna huyu pia anaitwa Joffrey ambaye alienda mbele na kusema kwamba whatever you just said is total truth. Benjamin Shikaya akasema, free advice for you, get a husband and have more kids. John Antima, immaturity is detected from both parents and where the kids are happy, the most important thing. Na Masi Warimo akasema, keep those boundaries because kids can frame anything against you. Mama Dalola. Gati Diana, before anyone wears your shoe, they can spat whatever they feel like. Maintain the boundaries, the law reasons to kids, most even if you are not found guilty. And lastly, kuna huyo anaitwa Sali Obanyi alisema wale online judges Hope mmesikia, don't rush into people's affairs with no idea of what's happening. Guys, what's your comments about Mama Adalola recent argument about people saying mbona kuweza kuishia the other kids happy graduation day na mbona huwa haongei na wao? Ameenda mbele na kujibu pale. Wadau, maoni yako ni yapi kuhusu hii story?